Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-ataman al-akmalan ala khayri khalqillahi ajma'in. Nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawm. Amma ba'd, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Pia tunaendelea ndugu zangu katika imani na darasa letu. Tuliona darasa la nyuma kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yalikuwepo kabla ya Uislamu, yakifanywa na watu, mambo ambayo alikuja kuyazuia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au dini yetu ya Uislamu imekuja kuyazuia. Na haya mambo yamekuwa yakifanywa na waliokuwepo kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani Mayahudi na Manaswara. Katika mambo ambayo walikuwa wakiyafanya Mayahudi na Manaswara, tuliona mambo ya aina tatu au nne, kwamba hawa mabwana hawa Mayahudi na Manaswara walikuwa wanabadilisha maneno katika kitabu chao Taurat, na Manaswara walikuwa wanabadilisha maneno katika kitabu chao ambayo ni Injili. Wanaweka yale ambayo yanaendana na matamanio yao. Pia walikuwa ikiwa watashindwa kubadilisha neno, basi watalitumia neno hilo hilo kwa maana nyingine ambayo inaendana na matamanio yao. Pia tukaona ya kwamba hawa mabwana wamekuwa kwa kufanya kwao hivi bado wakimzushia Allah uongo. Wanasema kwamba Allah kawaamrisha mambo aliyakuwa yeye hajawaamrisha. Na pia tukaona ya kwamba wanapokuwa wanalinganiwa kurejeshwa katika haki, wakawa wamekosa hoja, jambo wanalolifanya ni kwenda katika uongozi wa serikali au falme za eneo husika na kuwatengenezea kesi makosa hawa walinganizi ambao wanawanyoosha, wanawaelekeza katika haki. Pia wamekuwa wakiwatuhumu wale ambao wanalingania katika haki, wakiwatuhumu kwamba hawa bwana wanafisidisha wanafanya ufisadi katika ardhi, wakawa wamekosa hoja. Jambo wanalolifanya ni kwenda katika uongozi wa serikali au falme za eneo husika na kuwatengenezea kesi makosa hawa walinganizi ambao wanawanyoosha, wanawaelekeza katika haki. Pia wamekuwa wakiwatuhumu wale ambao wanalingania katika haki, wakiwatuhumu kwamba hawa bwana wanafisidisha wanafanya ufisadi katika ardhi, wakawa wamekosa hoja. Jambo wanalolifanya ni kwenda katika uongozi wa serikali au falme za eneo husika. Na kuwatengenezea kesi makosa hawa walinganizi ambao wanawanyoosha, wanawaelekeza katika haki. Pia wamekuwa wakiwatuhumu wale ambao wanalingania katika haki, wakiwatuhumu kwamba hawa bwana wanafisidisha wanafanya ufisadi katika ardhi, wafisadi katika ardhi.
Na tuhuma nyingine nyingine ambazo wanawatuhumu hawa watu, tuhuma na sifa mbaya wakiwapakaza ili msiwasikilize wala msiwafuate. Kwa hiyo leo hii baada ya kuyaona hayo, tutaingia katika masala zingine, kuanzia masala ya athaminatu wasittun, masala ya 60 ngapi? 68. Masala ya 68 katika mambo ambayo yamekuwa yakifanywa na watu kabla ya Uislamu. Ina maana katika dini yetu ya Uislamu sasa hivi wapo watu wanafanya mambo kama haya. Kwa hiyo kusoma hapa ni kwa lengo la kutahadharishana, tusije tukarudi huko nyuma tulipotoka. Yaani Uislamu umetutoa katika hali hizi, tusije tena baada ya kuwa tumekuwa Waislamu tukarudi katika hizi hali. Ndio maana tunasoma haya mambo tuyajue, na tutakaowaona wapo katika sura hii basi tujue hawa watu hawatutakii kheri, hawatutakii kheri. Hii masala ya 68 inasema da'wahumul amala bima indahum min alhaq qawlihim nu'minu bima unzila alayna. Da'wahumul amala bima indahum min alhaq, ni madai yao, wanadai ya kwamba wao wanafanyia kazi yale walionayo katika haki. Yaani Mayahudi na Wakristo wanadai ya kwamba wao wanafanyia kazi mafunzo yao ya dini, wanadai hivyo na kwamba hawaendi tofauti. Maa tarkihim iyah, pamoja na kwamba wakati huo huo utawakuta kwamba wanaenda tofauti, wanaenda tofauti kabisa na dini yao ilivyowafundisha, lakini wao wanadai kwamba wanafuata, lakini sahihi ni kwamba kuna sisi katika dini ya Uislamu wapo katika Waislamu ambao wametengeneza makundi na wanayaita makundi yao kwamba ni makundi ya haki na ndio wanafuata haki. Pia wanawanadi watu wafate wao kwamba wao wapo katika haki na ndio wanaofuata mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Lakini tukiwatazama tunagundua kwamba ni maneno ambayo hayana vitendo. Hawa watu tunawazungumza na watolea mfano ni kama vile Mashia. Unajua Mashia, Ashiatu Rafidha, ambao hawa Mashia huwa wanaabudia makaburi, wanaabudia makaburi Mashia. Tena wamefikia kuwatukuza watu waliokufa mpaka kuwapa sifa za uungu, kama vile walivyomtukuza Ali ibn Abi Talib. Hawa ni Mashia, lakini wanadai kwamba wao ndio wanafanyaje, wanafuata dini sawa sawa. Je, dini ya Uislamu inaruhusu watu wakaabudie makaburi? Jibu ni hapana. Dini ya Uislamu inawaruhusu watu wakafanye kazi, wakafanya ibada makaburini?
Hapana. Lakini mashia wanafanya. Mashia wanafanya, na ukiwauliza wanakuambia sisi hatuwaabudi wale, tuwaabudi wale, sisi tunamwabudia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hili jambo liko wazi, na waliofuata nyenendo hizi za mashia ni masufi. Masufi ambao sisi tuko nao katika jamii yetu hii ya Tanzania. Utaona na wao wanafanya hivi hivi kama mashia wanavyofanya, kwa kwenda kufanya ibada katika makaburi na kuwaomba watu waliomo ndani ya makaburi. Lakini ukiwauliza watakwambia, ukiwasikia, ukiwasikiliza utawasikia wanasema kwamba wao ndio wapo katika njia ya haki na njia ya sawa, na akisema kwamba usufi ndio Uislamu sahihi, usufi ndio Uislamu sahihi, ambaye hatakuwa sufi basi atakuwa amepotea. Haya ni maneno yao, ila tukiwatazama tunakuta kwamba wanakinzana kabisa na mafundisho ya dini ya Uislamu. Kwa hiyo hii tabia walikuwa nayo watu kabla ya Uislamu ambao walikuwa ni Mayahudi na Manaswara, wakidai kwamba wao wanafuata kama walivyoteremshiwa katika vitabu vyao, na haiwezi kuwa sahihi haya madai. Ukirejea kwa hawa Mayahudi na Manaswara, madai haya hayawezi kuwa sahihi maadamu tu wamemwasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hauwezi kumfuata, huwezi kuifuata Taurat kama ilivyo, wala huwezi kuifuata Injili kisawasawa, alafu ukaacha kumfuata Mtume Muhammad, sababu Mtume hajabadilisha kitu. Hajafanyaje? Hajabadilisha kitu. Sasa kwa nini nyinyi mnakuja mnakhalifiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu mnasema kwamba mnafanyia kazi aliyomo ndani ya Taurati, mnafanyia kazi aliyomo ndani ya Injili? Tutaona mfano hapa mbele ni namna gani wanapokhalifiana na nini na mafunzo ya dini. Kwa haya ni madai ya uongo. Masala ya tasi'atu wa sittun, masala ya 69, az-ziyadatu fil ibada kafi'lihim yawma Ashura, ni kitendo chao cha kuzidisha katika ibada. Kuzidisha katika nini? Katika ibada. Hao Mayahudi wanazidisha katika ibada, wanafanya ibada ambazo hawajafundishwa, lakini pia na Manaswara. Kafi'lihim yawma Ashura, kama vile wanavyofanya katika siku ya Ashura. Siku ya Ashura ni siku ya tarehe 10 katika mwezi wa Muharram. Hii ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwafanyia Wanaisraeli tukio kubwa sana katika historia. Akawa amemuokoa Nabii Musa alayhi salam. Na ndio siku hiyo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwangamiza Firaun na watu wake. Siku hii ya Ashura. Kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii, Musa alayhi salam akafunga siku hii na watu wake wakafunga. Hao Bani Israili, hao Mayahudi, sawa, wakafunga hii siku. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipoenda katika mji wa Madina, aliwakuta Mayahudi wanafunga hii siku, akawauliza, nyinyi kwa Nini mnafunga siku hii? Wakasema kwamba Musa alayhi salam, hii ni siku ambayo Musa alayhi salam aliokolewa na adui wake, na ndio siku ambayo adui yake aliangamizwa ambaye ni Farao. Akafunga Musa alayhi salam, sisi tukafunga. Ndio maana unaona tunafunga. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaambia Mayahudi kwamba nahnu ahaqu bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi ya kumfuata Musa kuliko nyinyi Mayahudi. Mtume akafunga ile siku ya Ashura na pia maswahaba wakafanyaje? Ndio mpaka leo sisi tunafunga siku ile ya Ashura. Sasa Mayahudi hawakuishia kufunga peke yake. Mayahudi walifanya ile siku ni siku kuu, ni siku kuu. Wakawa wanaovisha vizuri wake zao na watoto zao na kuifanya ni siku maalum ya kusherehekea. Kwa hiyo wakawa wameifanya yauma Ashura ni siku ya nini? Ya Eid, ambapo Mtume Muhammad nabii wao Musa hakuifanya kuwa ni siku ya Eid, isipokuwa alifanyaje? Alifunga tu basi kwa kushukuru neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wao wakazidisha. Pia wataingia katika sifa hii na katika kundi hili wale ambao wamekuja kuzidisha katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuyafundisha. Na mfano wa wazi ambao utakuwa unafahamika na kila Muislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuwa na desturi ya kufunga siku ya Jumatatu kila wiki, kila wiki. Masahaba wakamuuliza kunako kufunga siku hii ya Jumatatu, wakamuuliza masahaba wake, Mtume, kwa sababu gani anafunga siku hii ya Jumatatu? Masahaba wanauliza ili wajue wafanyie kazi, wanauliza ili wajue wafanyie kazi. Sio sisi tunauliza, tunajua, hatufanyie kazi, au tutafanya afu kuzidisha. Kwa hiyo masahaba wakawa wanafunga siku hii ya Jumatatu kama vile alivyokuwa anafunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuwa amewaambia sababu ya kufunga, akasema ni siku ambayo amezaliwa, siku ambayo amezaliwa. Kwa hiyo yeye pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumfanya azaliwe siku hiyo, kwa kuja kuleta nuru na rehma katika nini? Katika ulimwengu. Akashukuru kwa kufunga siku ya Jumatatu, na masahaba wakafanya kama alivyofanya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaja watu wengine katika karne ya 4 ambao hao asili yao ni Mashia, Fatimiyuna wanaitwa hivyo, Fatimiyuna. Wale wafalme wao, wale waliokuwa ni wafalme, wakachukua ile jambo wakaliingiza, wakalitumia kama njama ya siasa ili wawavute watu, wawaelekeze watu katika kuwapenda hao wafalme, wapendwe na hao wafalme. Yaani wafalme wakatengeneza mazingira Ya kuwawekea watu jambo na kulipamba na kulikuza ili wapendwe, wasikilizwe. Kwa hiyo jambo waliloweka hawa wafalme ni kusherehekea siku ya kuzaliwa nani? Mtume Muhammad. Wakawawekea watu hili jambo wafanye. Kama mnavyojua kwamba viongozi wa nchi au wafalme wa nchi huwa wana desturi ya kuwawekea wananchi wao siku za kusherehekea. Ndio hivyo eh? Siku za kusherehekea. Kwa hiyo kama mnavyojua katika ulimwengu wa sasa kuna sherehe nyingi sana. Utasikia siku ya wapenda nao, ndivyo? Nani ameweka siku ya wapenda nao? Ni viongozi wa juu, imani wao huko duniani huko wameweka hii siku ya wapenda nao. Na ikawa hii siku ikifika watu wanaona kabisa wapo kwenye sikukuu. Yaani hakuwa ni mtu wa kawaida ameweka siku hii, la, ni viongozi wakubwa. Lakini kuna siku inaitwa siku ya mwalimu duniani. Siku ya nani? Ya mwalimu duniani. Siku inasherekewa hii, inakuwa ni kama sikukuu, kwa maana ya kwamba watu hawafanyi kazi, wanasherehekea hizi. Nani kaweka? Nani kaweka siku hii? Ni viongozi wa nchi, viongozi wa nchi au wafalme. Kuna siku inaitwa siku ya mwanamke duniani. Siku ya nani? Ya mwanamke. Inasherekewa siku hii. Hii siku inasherekewa. Nani ameweka hii siku? Viongozi ndio wameweka, na watu wanafuata. Kwa hiyo ni desturi ya viongozi kuwawekea watu siku za kusherehekea. Kwa hiyo hawa viongozi waliwawekea watu siku hii kwa lengo la kuwafanya wazivute nyoyo zao kwa wao, wakawawekea siku ya kusherehekea mazazi ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa swali linakuja, dini ya Uislamu ilishindwa kuwawekea Waislamu sherehe hizi? Dini ya Uislamu imeshindwa kuwawekea watu sherehe hizi? Hadha huwa swali. Imeshindwa? Haikushindwa. Hii dini ni ya nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anajua kitu ambacho hakipo, anajua kitu ambacho kipo, anajua kitu ambacho kitakuja kutokea mbele ya safari. Alikuwa anajua kwamba watu wanahitajia hichi na hichi na hichi, anajua vizuri. Na kama vile tunavyofahamu, hii Qur'ani yetu hii Qur'an imeelezea mambo ambayo hayajatokea na kwamba yatakuja kufanyaje kutokea. Yapo mambo ambayo tayari yameshatokea, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alisema yatatokea kabla hajatokea, yakatokea. Ni Qur'ani, maneno ya Allah subhanahu. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba unajua kipindi kile ilikuwa zamani, kulikuwa hakuna mambo maendeleo, kulikuwa nini. Dini ya Uislamu aliyeileta anaijua kesho itakuwa vipi. Hivi tunaona vizuri? Alileta dini hii anajua kesho itakuwa vipi. Kwani sisi hapa huwa tunapeana habari za adhabu ya kaburini, ndivyo? Nani katika sisi alishashuhudia adhabu ya kaburini? Au kuna mtu alishuhudia adhabu za kaburini akafufuka Akaja kuhadisia kwamba ilikuwa enda hivi, ilikuwa hivi na nani. Lakini sisi ndio tunafundishana kuhusiana na namna ambavyo malakul maut, malaika wa kutoa roho, anapokuja, namna anavyomtoa roho mtu mwema, namna anavyomtoa roho mtu muovu. Ndio sisi ambao tunaelezana habari za kufufuliwa na namna ambavyo watu watakapofufuliwa, na tunaamini haya mambo. Ndio sisi ambao tunaelezana habari za namna ambavyo watakapokuwa wanaadhibiwa watu wa motoni. Ndio sisi tunaelezana habari za neema za pepo, namna gani watu wataneemeshwa ndani ya pepo. Tunaeleza mambo namna yatakavyokuja kuwa, hali ya kuwa bado hayajawa, na tunaamini kwamba itakuwa hivyo. Sasa inawezekanaje kweli ambaye ana uwezo wa kuelezea kitu ambacho kinakuja ashindwe kuwekea sikukuu ambazo zinaendana na zama zako? Ni jambo ambalo sio sahihi, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala amekamilisha dini yake kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isingewezekana mtume kufa maadamu bado hajafanyaje, hajakamilisha dawa, hajakamilisha dini. Baada ya kukamilisha dini, Allah akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo ndiyo nimekukamilishieni dini yenu. Kwa hiyo dini ya Uislamu imefanyaje? Imekamilika. Hivyo ilivyo imekamilika. Hivyo kama unavyoiona imekamilika. Kitu kikiwa kimekamilika kinahitaji nyongeza? Kinahitaji nyongeza. Ukichukua chupa ya maji ya lita moja ukaweka maji usawa wa lita moja, kuna sehemu ya kuongeza maji mengine? Kilichobakia pale ni kufunga chupa ile basi. Kiingiza kitu utamwaga vitu vingine. Ndivyo inavyokuwa katika dini ya Uislamu. Mtu akiingiza kitu kwenye dini ya Uislamu ambacho hakikuwepo, basi inakuwa ni sababu ya yeye kuacha vitu vingine, maana kuna vingine atavimwaga ili aingize kitu. Watu wa bid'a walipoanza kusherehekea maulidi, jambo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuliweka, wao wakaliweka. Kitu ambacho kimekwishakamilika wakaongeza kingine, wakawa kile kilichokuwemo wamekitoa, ambacho ni kipi? Kufunga siku ya Jumatatu. Kufunga siku ya tasahaulika hiyo. Kama kuna kufunga Jumatatu, watu wanajua tu maulidi, maulidi, kusherehekea siku ya kuzaliwa Mtume ni kufanyaje? Ni kula ubwabwa. Kwa hiyo watu wanachangishana pesa kwa ajili ya maulidi, ndivyo inavyokuwa, na kupiga miziki pale, madufu na vinanda, cheza na kusoma zile nini wanaita sio toshafi basi na mengine mengine mengi. Wao wanasema kwamba tunafundishana historia ya Mtume Muhammad, wanasema hivyo. Sasa je, Uislamu, dini yetu hii ya Uislamu ambayo imekamilika, ilishindwa kuwawekea watu kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume kama ambavyo watu sasa hivi wanafanya? Nadhani tumeshaona kwamba haya mambo ya sikukuu, kusherehekea hivi, kusherehekea hivi, kusherehekea hivi, ni viongozi ndio wanaweka. Ni viongozi ndio wanafanyaje? Kwa hiyo watakuwa wamefanana na Mayahudi Wale ambao watazidisha katika dini ya Uislamu jambo ambalo halimo katika dini. Mayahudi wakaifanya siku ya Yauma Ashura kuwa ni siku ya Idi, na watu wa bid'a wakaifanya siku ya Jumatatu aliozaliwa Mtume siku ya kusherehekea nini? Kizazi. Lakini pia mkiangalia hata Wakristo wanasherehekea siku ya kuzaliwa nani? Yesu. Wanasherehekea. Na pia wanasherehekea siku ya kufa. Si ndivyo eh? Hivyo eh? Wanasherehekea. Sijajua watu wa bid'a wameshindwa kufanyaje katika siku ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna kitu wameshindwa kukifanya. Sasa kuna kundi lingine la Mashia ambalo wao siku hii ya Ashura kwa wao ni siku ya huzuni. Ni siku ya huzuni. Kwa nini siku ya huzuni? Kwa sababu ni siku ambayo ameuliwa Al-Hasan, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku aliyouliwa ni hii Yauma Ashura. Wao siku hii ni siku maalum kwa kuhuzunika. Ndio maana ikifika siku hii utaona viwanja, barabara imefungwa, wameweka yale mabendera manini, vitambaa, wanakuwa wanapita pale Mashia. Wamevaa nguo nyeusi. Sio mnaona? Wamevaa nguo nyeusi. Wanaomboleza ili kifo cha nani? Cha Al-Hussein. Subhanallah. Hivi mbona hamuombelezi kifo cha Uthman? Uthman na Hussein nani bora? Mbona hamuombelezi kifo cha Bi Khadija mke wa Mtume? Mbona hamuombolezi? Mbona maswali ni mengi. Hata kifo cha Mtume na chenyewe hawaombolezi. Cha Mtume Muhammad wanakuja kuomboleza kifo cha nani? Cha mjukuu wa Mtume. Tena katika hali mbaya zaidi, wanavua nguo zile shati zao, wabaki vifua wazi. Wanachukua vitu kama visu visu fulani. Unakuwa wanafanyaje? Wanajichanja chanja mgongoni, wanatoa, wanamwaga damu. Hii damu wanayomwaga ni mbadala wa damu ya nani? Hussein iliyomwagwa kwa uwawa. Hivi kweli hawa watu wametumia mizani sahihi? Sio mizani sahihi. Kwa nini Hussein? Kwa nini Hussein? Kwa nini isiwe mtume mwenyewe baba? Sikafa au tuseme yeye hajauliwa? Kwa nini isiwe Umar? Umar ibn Khattab wanamlaani wa Umar. Nani mwingine wanamlaani? Abu Bakar wanamlaani. Ali wanamtukuza mpaka wanafikia kumuita Mungu. Sawa? Au ni Ashia ar-Rafidha. Kwa tunaona kwamba hawa watu wapo katika njia ya upotofu. Sisi tunatakiwa tuishie pale alipoishia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Walipoishia wao na sisi tuishie. Kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wa man yushaqiqir rasula, na yule mwenye kumwasi nani? Min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kuwa uongofu tayari ushambainikia. Wayattabi' ghayra sabilil mu'minin, akafata njia isiyokuwa njia ya waumini, isiyokuwa njia nani? Ya waumini. Hivi kipindi maneno haya yanateremka, hii aya inateremka kutoka Mbinguni. Waliokuwepo kipindi hicho waumini walikuwa ni akina nani? Kwa masahaba. Kipindi Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremsha haya maneno kwa mtume wake kwamba wenye kufata njia isiyokuwa ya waumini basi wanakuwa hao wamepotea. Waumini hawa kipindi hicho walikuwa ni akina nani? Walikuwa ni masahaba. Ikiwa ina maana ya kwamba ukienda tofauti na kile walichokuwa nacho masahaba, wewe bila shaka utakuwa umepotea. Kwa masahaba ndiyo kioo chetu, ndiyo kioo chetu sisi, kioo. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema almu'minu mir'atu akhihi almu'min, mu'min ni kioo cha ndugu yake mu'min. Kioo chako wewe ni mu'mini mwenzako. Kwa hiyo sisi kioo chetu ni nani? Ni masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala sio kioo chetu hawa wasanii kwamba ndio kioo. Utasikia anaitwa msanii kwamba ni kioo cha jamii. Ni kweli msanii anakuwa kioo cha jamii? Yeye ana muongozo gani? Ana muongozo gani huyo msanii unaomuongoza mpaka sisi tumfuate yeye? Ana muongozo gani? Si kweli. Kwa hiyo kioo cha jamii ni nani? Mtume Muhammad na nani? Masahaba. Hao ndio vioo. Sisi tunajitazama kwao. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. In amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Ikiwa watu watakuja kuamini kwa imani mlivyo imani nyinyi, imani mlioiamini nyinyi. Ukisikia kuamini, neno kuamini inafungamana na ilmu, inafungamana na ilmu, elimu. Haiwezi kupatikana imani bila elimu. Kwa hiyo Allah aliposema in amanu, ikiwa watu watakaokuja baada yenu nyinyi masahaba wataamini, kwa maana ya kwamba watasoma dini na wataielewa, wakaamini kile walichokisoma na wakakielewa. Bimithli ma amantum bihi, kama ambavyo nyinyi mmeamini, yani mmesoma na mkaelewa na mkaamini. Faqad ihtadaw, basi watakuwa wameongoka hao. Watakuwa wamefanyaje? Wameongoka. Sasa swali hivi, mtu ambaye anafunga somo siku ya Jumatatu kama vile alivyofunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kama vile walivyofunga maswahaba na waliokuja baada ya maswahaba, matabiina, na waliokuja baada yao, karne tatu za kwanza ambazo Mtume amezishuhudia kwa ubora, anasema khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina, kisha akasema thumma yati aqwam. Karne iliyokuwa bora ni karne yangu, yani karne ya Mtume, zile zama zake yeye na masahaba wake. Thumma alladhina yalunahum, kisha waliokuja baada yao, baada ya masahaba. Thumma alladhina yalunahum, kisha waliokuja baada ya wale waliokuja baada ya masahaba. Manake miaka mingapi? Miaka mingapi? 300. Miaka 300. Hawa ndio karne bora. Hamna hata mmoja katika hizi karne tatu aliyesherehekea maulidi, hayupo, kama wanavyofanya watu sasa hivi. Sasa mtu ambaye atafunga siku hii ya Jumatatu kama walivyofanya hawa watu wa karne bora, na yeye akafanya hivyo, na yule ambaye atafanya maulidi kwa kusherehekea kama wanavyofanya watu wengine, hata kama hakuna miziki, hata kama hakuna miziki, hakuna kuchanganyika wanaume na wanawake, hakuna kucheza, hakuna, lakini akasherehekea tu tofauti na ambavyo amefunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu aliyesherehekea maulidi na huyu aliyefunga maulidi, ni nani bora katika hawa wawili? Ni nani aliyefunga, si ndivyo? Kwa sababu huyu bila shaka ana dalili ya moja kwa moja, ana dalili ya wazi kwamba yeye kamfuata nani? Mtume Muhammad. Ana dalili ya wazi kabisa. Wewe wa maulidi unasherehekea maulidi, utaanza kuhangaika hangaika, mara ulete dalili hii, mara dalili hii, mara dalili hii, unaungaunga kutengeneza jambo ambalo litakutetea. Unaanza kuhangaika. Kwa nini usiache hilo jambo ambalo linakusumbua, hata hili ambalo liko wazi? Tunaona vizuri? Mara nyingi sana, mara nyingi sana ukimwona mtu anatafuta uchochoro chochoro chochoro chochoro, jua huyo si muwazi, huyo si muwazi. Ndivyo inavyokuwa, chochoro chochoro. Njia hii hapa, yeye anataka ajaribu kupita huko, atapita huko, bana, tutakutana pale, ngoja mimi nipite huku, nawe pite huku. Njia si hii, njia yetu si ni moja. Kwa hiyo kama njia yetu ni moja, lazima watu wote tuwe sawa katika kumwabudia Allah Subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani hawa wanafanya hivi na hawa wanafanya hivi afu wote tuko sawa. Hamna. Hizi njia mbili sasa. Hizi ni njia ngapi? Mbili. Na njia ya haki ni moja. Kwa yule ambaye atafanya kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ndio yuko sawa 100%, 100%. Ama yule atakayefanya tofauti na hivi, huyu mwenyewe hana uhakika, kwa sababu mtume hakufanya, masahaba hawakufanya. Hivi wewe unampenda sana mtume kuliko masahaba wake? Mtume mwenyewe wewe humjui kwanza, wewe humjui. Walokuja kukufundisha mtume ni nani? Ni kina nani? Wanafunzi wake ambao ni masahaba, ndio wamekuletea dini. Hao ndio wamekuletea dini hao. Sasa kwa nini wewe unaenda tofauti nao? Kwa hiyo huu ulikuwa ni mfano wa kuonesha namna ambavyo katika zama zetu kuna watu wanaongeza vitu katika dini, vitu ambavyo havipo, na wanaona kwamba wanafanya nini? Ibada. Wanafanya ibada, wanaona hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Sura Al-Kahf kwamba aya inaendelea inasema hivi, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya. Mwanzoni inaanzaje aya hii? Irfa sautak. Naam. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala, sema mtume waambiao nisikuhabarisheni kunako watu ambao wamepata hasara katika matendo yao. Allah akasema alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, ni wale ambao nguvu yao yote ya kufanya matendo imeishia duniani, yani manufaa ya dunia.
Nguvu yao yote imeisha. Yaani kazeekea katika kufanya mambo yenye maslahi na dunia. Umri wake wote umeishia. Anafanya mambo hayo tu, hayo tu. Wakati huo Allah anasema wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Wakiwa wanafanya hivyo wao wanahesabu kwamba wanafanya jambo zuri sana. Wanahesabu hivyo wao. Sasa sisi tayari tushaona miongoni mwa malipo ya mtu anayezusha katika dini ya Uislamu, malipo ya kwanza ya duniani hapa, malipo ya kwanza ni kutokulipwa kwa nguvu na juhudi aliyoitoa ya kufanya kile kitendo, halipi. Hiyo ni adhabu ya kwanza ya wapi? Duniani. Yaani ni mfano umemfanyia mtu kazi, sawa, labda umemwoshea tuseme umemwoshea nini? Umemwoshea gari lake, gari, sawa? Umemwoshea nini? Gari. Vizuri sana. Na haya mambo huwa yanafanyika nani mabarabarani kule. Ile foleni imepaki gari pale, anakuja mtu anamwaga maji, ndio anza kuosha. Sasa wewe kilichokusimamisha pale ni foleni. Hujasimama pale ili mtu aje aoshe gari, si ndivyo? Baada akishaosha anakuja dirishani. Maana yake ni umlipe, si ndio? Akakuoshea gari tena ilikuwa ina vumbi hivi, kuna ulazima kumlipa pale? Hakuna ulazima kumlipa. Ukitaka kumlipa mlipe, lakini sio lazima. Na hata ukimlipa hujamdhulumu. Hata usipomlipa hujafanyaje? Kwa sababu kafanya kitu ambacho hujafanyaje? Hujamwambia kafanya. Kwa hiyo huu mfano nataka niutoe ili mnielewe. Mtu kama huyu akiosha gari ya kwanza hajalipwa, gari ya pili hajalipwa, ya tatu hajalipwa, ataendelea kuosha tena gari za watu bila kuomba? Hawezi kuosha, kwa sababu anaona kabisa anapoteza nguvu bila nini? Bila faida. Anaona hivyo. Kwa hiyo wewe sasa ukishajua kwamba matendo fulani ninayafanya hayana malipo, maana yake kiakili sasa achana nayo, afanye matendo yenye malipo. Tunaelewana vizuri? Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Kuna faida gani ya kusema hivi? Mwenye kufanya kitendo ambacho hakina amri yetu, yani mtume hajakiamrisha, hicho kitendo anarejeshewa mfanyaji. Maana yake Allah hamlipi. Hamlipi. Kwa hiyo watu watakuwa wanakesha, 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 wanafanya ibada ambazo hawajafundishwa. Dini ya Uislamu ni dini nyepesi. Dini nyepesi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kwamba kuna ibada fulani, kuna ibada, anajua, lakini hajaweka kwa lengo la kukufanyieni wepesi. Sawa jamani? Kwa hiyo ukifanya jambo ambalo halina mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fanya, lakini hauna nini? Hauna malipo. Nguvu yako imekwenda bure kabisa, bure, hakuna malipo. Hilo ni moja. Pili, siku ya Kiyama utakwenda kuadhibiwa, sababu umemwasi nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umemwasi, amekataza, wewe ukafanya, kana kwamba unamtuhumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba vile yeye kama vile hili jambo hakuliona, ili mtume akalifundisha hakuliona, unamtuhumu. Kwa hiyo ala kulli hal, ndugu zangu katika Usizidishe jambo katika nini? Katika dini. Tufanye mambo ambayo amefundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo as-sabiun, jambo la 70, naqsuhum min, ni kupunguza. Hapo tumeona kuna kuzidisha, sasa hivi naqsuhum minha katarkihim alwuqufa bi'arfat. Hawa Mayahudi wamepunguza baadhi ya mambo katika dini ambayo wameletewa na mitume wao, kama vile kuacha kusimama katika viwanja vya Arafa, kuacha kusimama katika viwanja vya nini? Vya Arafa katika ibada za hija. Badala ya kusimama waende wakasimame Arafa, kabakia wapi? Bakia huko katika kiwanja cha Muzdalifa. Wao wakasimama Muzdalifa badala ya kwenda kusimama wapi? Arafa. Kwa hiyo maana yake nini? Wamepunguza sehemu ya dini ya nini? Ya manabii. Wafanya ambalo wanalaona wao kwamba hiki inatutosha, hiki inatutosha. Nakupeni mfano, kwa sababu sisi tunasoma haya kwa manufaa, kwa faida, ili tujiangalie na sisi katika dini yetu tunafanya kama hawa au hatufanyi. Tukija katika upande wetu sisi katika Uislamu, kuna baadhi ya watu bid'a, baadhi yao sawa, masufi, hasa masufi, sema masufi nawaelewa, wananyoa nini? Wananyoa ndevu. Hii jambo liko wazi, wananyoa ndevu na wanavaa nguo ndefu, yaani zile nguo zinazoburuza zile, sawa, wanavaa hivyo. Ni jambo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelikokoteza, bali kunyoa ndevu ni katika madhambi kubwa, madhambi kubwa. Kuvaa isbali ni katika madhambi kubwa. Kuvaa nguo ambayo inavuka fundo mbili. Sasa kwa mfano, mimi nilikuwa na mwanafunzi mwenzangu nimesoma naye shule. Baba yake ni mtu mkubwa katika jamii, bali ni sheikh. Yeye alikuwa ananyoa ndevu yule baba. Huyu mwanafunzi mimi niko naye shuleni, ananiambia babangu huwa ananyoa ndevu. Na sababu ya kunyoa ndevu anasema eti kwamba wale wanaoachia ndevu wanakuwa wanafanya riaa. Nikisema riaa tunaelewana. Wanafanya nini? Riaa. Riaa. Wanajionyesha kwa watu eti kwamba wao ni nani? Wao ni wacha Mungu. Wanajionyesha. Kwa hiyo kuachia ndevu ni kufanya nini? Riaa. Hili wewe umelitoa wapi? Umeona hapo eh? Wanapunguza baadhi ya vitu wakiona kama vile wanafanya sawa. Hawa Mayahudi sababu iliyowafanya waache kusimama Muzdalifa, waache kusimama Arafa, wasimame Muzdalifa, kwa sababu wanaona Muzdalifa iko ndani ya haram. Sawa? Arafa iko nje ya nini? Ya haram. Na wao ni watu wa haram, hawezi kutoka haram kwenda Muzdalifa. Wanaona hilo jambo kama vile ni makosa hivi, jambo ambalo limewafanya wapunguze sehemu katika nini? Katika dini. Na huyu naye anaona kuachia ndevu ni kujionyesha, ili nisijionyeshe ninyoe. Anakimbia kitu, anazalisha kitu kingine ambacho ni nini? Kumkhalifu Mtume Muhammad. Lakini ukichunguza utakuta si kweli, sio kweli. Kuachia ndevu sio kujionyesha. Kwanza ndevu ni pambo kwa mwanaume, si ndivyo eh? Ndio maana inafahamika kwamba mwenye sifa ya kuwa na ndevu ni nani? Ni mwanaume.
Ikitokea mwanamke ana ndevu, basi hicho ni kilema. Si ndio maana yake? Ni nini? Kwanza yeye mwenyewe mwanamke hawezi kujisikia sawa akiwa anaona ana ndevu, hawezi kujisikia sawa kwa sababu sio sifa yake, sio. Lakini mwanaume ni sifa yake, akiwa achie ndevu. Hiyo ni upande wa kimaumbile ya wanadamu. Chunguza hata wanyama, angalia, utakuta dume ana ndevu, jike hana. Si ndivyo inavyokuwa? Hii Allah kafanya hivyo kutofautisha. Kwa hiyo ndevu ni sifa miongoni mwa sifa za jinsia ya nini? Kiume. Zaidi ya hapo, Uislamu umekokoteza jambo la ndevu. Wanaume acheni ndevu. Mtume akasema aful liha akrimul liha la tatashabbahu bil yahudi wan nasara, msijifananishe na Mayahudi na Manasara, acheni ndevu. Mayahudi wananyoa ndevu, wanaacha nini? Sharubu. Sisi Mtume akasema hivi, nyinyi Waislamu tofautianeni na Mayahudi. Nyinyi acheni ndevu, punguze nini? Sharubu. Tofautianeni. Maajabu, utakuta Muislamu ananyoa ndevu, anaacha nini? Masharubu. Muislamu. Hayo ni mambo ya kijahilia ambayo Muislamu hatakiwi kuyafanya. Ndio tofautiane na Mayahudi, sio ufanane nao. Mtume kakataza. Tukija kwenye upande wa nguo, kama suruali au kanzu, mtu akivaa anaona ili apendeze, inatakiwa iburute, sio ifunike kiatu. Mtume amekataza, anasema isivuke fundo mbili za miguu. Akasema ma tahta alka'baini fa fi nnar, kitakachozidi chini ya fundo mbili za miguu hicho haki yake ni nini? Ni moto. Hii ni dalili ya kwamba ukivaa nguo inayofunika fundo mbili, hiyo umekuwa umefanya dhambi kubwa. Sasa inabidi na wewe utafute dalili yako ya kusema kwamba kunyoa ndevu ni riaa. Tafuta na wewe, afu tuone kwa nini hizi dalili zinagongana hivi. Sisi tufuate ipi? Anakuambia ucha Mungu si muonekano. Mtu ana ndevu, amevaa kanzu na kilemba, suruali fupi, ukafikiri kwamba ndio mcha Mungu. Hapa attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, kwamba ucha Mungu upo hapa, ucha Mungu uko moyoni, sio kuachia ndevu, sijui kuvaa kanzu, suruali fupi, sijui. Subhanallah, nasallallahu salamata wal afia. Wewe unayesema kwamba ucha Mungu uko moyoni, umeelewa maana yake? Lakini unajua maana ya imani? Imani, taarifa ya imani ni nini? Muislamu, mtu au Muislamu anatakiwa afanyeje? Atamke kwa ulimi, si ndivyo? Nutqun bil lisan, tamko kwa ulimi kwamba mimi ninashuhudia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hiyo haitoshi, haitoshi eti umekuwa Muislamu hapo, hapana. Nutqun bil lisan wa i'tiqadun bil qalb, kuitakidi kwa moyo wako. Ina maana kwamba mtu anaweza katamka lakini moyoni sivyo, kama vile ilivyokuwa wanafiki, ndio wanafiki walikuwa wanatamka la ilaha illa Allah. La mwisho wa amalun bil jawarih, ufanyie kazi kwa vitendo kile ambacho umekiitakidi katika moyo wako, kifanyie kazi katika, kwa nini? Kwa vitendo. Sawa? Sasa mtu anayeamini kwamba kuachia ndevu ni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye moyo wake, anatakiwa afanyeje? Anatakiwa aachie, si ndivyo? Ndio imani hiyo, ndio imani sasa.
Na ndio ucha Mungu. Mtu anayeamini kwamba kuswali ni lazima, swali swala tano, inatakiwa afanyeje? Aswali. Na akiswali ataonekana kwamba kaswali. Sasa ifike muda wa swala, umekaa kijiweni, muda wa swala upo kwenye mipira, alafu uambiwe twende ukaswali, useme unafikiri wao wanaenda kuswali swali hao, hao ndio waongo, hao ndio wezi, hao wafitinishaji. Ucha Mungu uko wapi? Uko moyoni, sio kwa kuswali swali. Ama maneno yatakuwa sahihi kweli? Sio sahihi, sio sahihi. Kama ingekuwa ni sahihi, basi wangetutangulia katika hilo akina nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, tungeona wanafanya hivyo. Hamna ushahidi kwamba hayo yapo. Kwa hiyo hii ni kupunguza sehemu katika nini? Katika dini, kupunguza kama walivyofanya Mayahudi. Alhadiyatu wasab'un, jambo la 71, tarkihim alwajiba wara'an, ni kuacha jambo la wajib, jambo la lazima kwa kigezo eti wanahofia wasije wakaingia katika makosa. Kwa kigezo hicho wanahofia wasije wakaingia katika nini? Katika makosa. Inawapelekea kuacha jambo ambalo sheria ya Uislamu imewawajibisha kulifanya. Na mfano wake ni kama huo wa juu, Wayahudi wakaenda kufanya ibada ya hija, badala ya kusimama Arafa wakasimama wapi? Muzdalifa. Huo ni mfano wa kwanza. Lakini mfano wa pili, na hii mfano huu unaingia kwa manaswara wa Kristo ambao wao wamejiharamishia wale maviongozi wao wale manini watawa, ndivyo Wamejiharamishia kufanyaje? Kuoa na kuolewa. Wamejiharamishia jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelihalalisha na amekataza kuwaharamishia watu kitu ambacho Allah amefanya nini? Amekihalalisha. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tuharrimu at-tayyibat ma ahalla Allahu lakum, enyi mlioamini msiharamishe, msiwaharamishie watu vitu vizuri ambavyo Allah amewahalalishia. Utakuta hayo mambo manaswara nayo hivyo wanaharamishiana kuoa. Lakini kuna jambo la pili ambalo sijui lina uhakika wake. Dini ya manaswara wanaruhusu wanaume kuoa mke zaidi ya mmoja. Wanaruhusu? Hawaruhusu. Wao wana kitu wanaita pingu ya maisha, si ndio? Pingu ya maisha, ndoa ni pingu ya. Hili jambo linawatesa, linawatesa sana. Wapo baadhi ya manaswara wa Kristo wanazungumza, nasema bwana, nyinyi Waislamu bana mnaishi vizuri sana, mna raha sana. Mke akikusumbua mpige talaka, wanaoa mke. Lakini sisi mke ukishamuoa ndio huyo huyo, uongezi wala nini, yaani unapata taabu. Wanalalamika, lakini hizi lawama haziwasaidii kuingia katika nini? Kwa Uislamu. Wanayaona mambo ambayo si sawa, lakini bado wapo kwenye nini? Ni unasara wao. Hivyo wanafanya hivyo. Wanaume hao wanalalamika. Ndio maana hizi sheria hizi za Kristo zinabadilika badilika kila siku. Maana sasa hivi mapadri waoe wanaruhusu sasa hivi, maana wanakataza, maana wanafanyaje, yaani ni mambo yanaenda hivyo. Kuangalia nini? Maslahi.
Hilo ni jambo la ngapi? La 71. Ukija kwenye upande wa dini yetu ya Uislamu, wapo watu ambao na wao pia wamewaiga manaswara, nao wanajizuia kuoa. Unawajua? Masufi. Masufi. Kwa nini masufi wanajizuia kuoa? Labda nikupe sababu. Masufi hawajizuii kuoa tu, bali wanajizuia, wanazuiana kufanya vitu vizuri vizuri, yani mtu kujipamba pamba, avaa nguo nzuri, yote anafanya masufi. Kwa nini? Kwa sababu wanasema hivi, moyo wa mtu utakapofungamana na kitu kingine, basi hauwezi kumwelekea Allah ipasavyo. Ina maana utagawika. Kuna mapenzi mengine unampenda mke wako, kuna mapenzi mengine unampenda mali, mapenzi mengine unampenda nani? Allah. Wewe huwezi kumpenda Allah ipasavyo. Kwa hiyo inatakiwa uachane na mapenzi yote, ubakie na nani? Allah Subhanahu. Masufi hao ndio maana wanaacha kuoa. Waoi. Achana na masufi. Ukiona msufi anaoa, basi huyo sio msufi, sio msufi mwenyewe ile wa ndani. Sawa eh? Na kuna kijana mmoja hivi anaitwa Sharifu, si Sharifu. Sharifu eh? Kuna kijana mmoja amesemwa sana hapa, mtapeli, anatapeli watu kwenye dawa. Kwenye dawa zake zinatapeli watu. Anaitwa Sharifu jina. Yaani Sharifu ni sifa, afu na jina lake. Anaitwa Firdaus. Ni Firdaus eh? Sharifu Firdaus. Asi ndio hivyo hivyo. Huyu kijana nisha kumsikia mimi siku moja anasema kwamba yeye hatooa mpaka atakapofikisha miaka 40. Sawa? Miaka mingapi? 40 ndio aoe. Hiyo kuoa mpaka baada ya miaka 40. Hayo mafunzo katoa wapi? Katoa wapi mafunzo? Alikuwa sisi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahamasisha vijana waoe, si ndivyo? Hamasisha. Ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Maana hii hadithi mnaijua vizuri sana. Falyatazawwaj. Ndio jamani? Na kijana anaanzia umri gani mpaka umri gani? Miaka mingapi? 15. Kijana, ukisikia kijana, shabab, ashab, shab, ukisikia shab ni kijana ambaye umri wake unaanzia miaka 16 mpaka 31. Huyo ndio nani? Shab. Ndio ukisikia kijana maji ya moto, ndio umri huu. Kwa hiyo hata mimi hapa nilipokaa mimi sio kijana tena. Kwa mujibu wa taarifu hii, mimi sio nani? Kijana. Nishatoka kwenye ujana. Unaona vizuri? Ndio hivyo. Baada ya hapo unaingia utu uzima. Sawa eh? Ambao unaitwa ukomavu, ukomavu wa akili. Ukomavu wa akili. Mtu anakuwa amekomaa, hafanyi mambo ovyo. Lakini huu umri 16 mpaka 30, huyo mtu anakuwa hajatulia bado. Nenda mbele na wewe nyuma. Nenda huku kulia, nenda kushoto. Yaani anahitaji kusimamiwa kidogo, aelekezwe sana. Sawa eh? Ndio atulie umri huu. Lakini kuanzia miaka 32 au 33 mpaka 60 au 55 hivi, huu ndio ukomavu. Mtu kafikia katika stage ya ukomavu.
Sawa, kama sijasahau. Ni stage ya ukomavu. Baada ya 61 kuendelea 62 ni nini? Ni uzee. Sawa eh? Uzee, ni uzee. Kwa hiyo imekaa hivyo. Kwa sasa huyu anayetuambia kwamba yeye ataoa akifikisha miaka 40, kajichagulia hivi. Ameoa akiwa na kijana? Sio kijana. Mtume amesemesha vijana, ya maashara na shababu, tumesema inaanzia miaka mingapi? Mpaka 31. Kuna wengine unasema 31, wengine unasema 30, umetofautiana. Sawa? Lakini wewe mwenyewe chunguza umri huo, tofauti kabisa. Akili ya mtu mwenye umri huo tofauti kabisa na akili ya mtu aliyokuwa na umri chini ya hapo au zaidi. Akili zao tofauti tofauti. Namna anavyoyasikia maneno, anavyoyapima, anavyoyachambua, akili yake, uwezo wa kuchambua mambo ni tofauti kabisa na mtu ambaye umri wake uko chini. Umri wa chini wa ujana, mara nyingi mtu anasikia maneno, imeingia huko kutoka huko, hayapi uzito, hayapi nafasi. Lakini mtu akishakomaa akili, neno moja tu, neno moja linaweza likamchukulia hata siku nzima, analitafakari lile neno moja tu. Kwa nini? Akili ishafanyaje? Ishakomaa, anaelewa mambo vizuri. Sasa ndivyo inavyokuwa. Ni kama itakuwa bado utapewa maneno chungu mzima na utaona bado hujapewa kitu. Sawa jamani? Kwa hiyo hawa masufi wanatofautiana, wanapunguza sehemu katika nini? Wanaacha mambo ambayo sheria imewaambia wayafanye, wanayaacha kwa kudai kwamba wanajikurubisha zaidi kwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na masala ya mwisho, athaniyatu was-sab'un, ta'abbuduhum bitarki at-tayyibat min rizq, ni wao kuacha riziki, vitu vizuri vizuri, vitu vinono vinono, wakiona hiyo inawasogeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii na nyuma yake zinakaribiana. Masala athalithatu was-sab'un, ta'abbuduhum bitarki zinati llah, kufanya ibada katika mfumo wa kuacha nini? Pambo. Hiyo haifai. Muislamu anatakiwa apendeze. Sawa? Anatakiwa afanyeje? Apendeze. Sio anakaa ovyo ovyo tu. Afu useme eti zuhudi. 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 Zuhudi sio kuchakaa, yani umekaa mchafu mchafu, afu nguo imechakaa. Mnajua matablighi? Tablighi mnajua. Sasa kama itakuwa ni sahihi, mara nyingi sana matablighi utakuta hawataki sana vitu vizuri vizuri. Umeona? Naona kama vile ni kupenda dunia, kunyoosha kanzu, naona kama vile penda penda dunia. Hapana bana. Hizo ni neema Allah amekupa, sivyo? Unatakiwa ufanyeje? Situmie. Tumia. Kama Allah amekupa neema, fanyaje? Tumia. Kwa sababu Allah anasema, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdi. Allah anapenda aone athari ya neema yake kwa nani? Kwa mja wake. Wewe ukiwa umepewa neema, tumia. Sawa? Usijibane bane. Jibane bane. Kutakuwa hakuna maana ya wewe kupewa sasa. Umepewa ili utumie. Wazi? Aiyo, ili upendeze. Uoneshe ile neema ya Allah kwa watu. Na hii inaingia katika maana ya Allah, maana ya aya Allah aliposema Amma bi ni'mati rabbika hadith. Hii ina maana nyingi. Ukisema amma bi ni'mati rabbika fahadith, miongoni mwa maana zake ni ile neema yako idhihirike kwa watu. Inadhihirika. Sema inadhihirika sio kujikweza. Wazi? Sio kufanyaje? Sio kujikweza. Inapofikia kipindi nitakiwa upendeze, nitakiwa ufanye nini? Upendeze. Siku ya Ijumaa nitakiwa ni sikukuu, sio? Uvae kanzu nzuri nyeupe, unayo? Vaa. Una uwezo wa kununua? Kanunue. Vaa upendeze. Siku ya Idi, siku ya kupendeza, siku ya kuvaa nguo za gharama, siku ya sikukuu, siku ya Idi, eh? Unayo pesa, nunua. Uvae, upendeze. Sawa jamani? Ndivyo inavyokuwa. Sio unajibana bana. Hiyo miongoni mwa maana ni hizo. Unaihadithia ile neema Allah aliyokupa. Sawa? Kwa kuitumia. Unaihadithia neema aliyokupa Allah kwa kufanyaje? Kwa kuitumia vizuri katika njia sahihi. Miongoni mwa maana za wa amma bi ni'mati rabbika fahadith ni kushukuru neema Allah Subhanahu wa ta'ala. Kama una tajiri, basi saidia kwa nani? Kwa maskini. Saidia mtu hana, usikae nayo. Kutoa mali kwa kuwasaidia maskini, hii ni katika kuihadithia neema yako uliopewa na nani? Allah. Na Allah Subhanahu wa ta'ala. Watu watajua kwamba wewe una uwezo, kwa hiyo wakipata shida wanafanya nini? Wanakuja kwako, unawasaidia. Umeona vizuri? Sio unaficha ficha na bana bana. Kuna watu wengine hawapendi kusaidia. Kwa hiyo kuna muda mwingine hata pesa anayo, lakini atakwambia pesa pesa bana. Mambo magumu kila siku, mambo magumu kila siku, kwake mambo magumu. Kumbe anaogopa kusema kwamba leo mambo mazuri. Sababu gani? Atakuja kumuomba. Atakuja kumuomba. Ina maana wewe kila siku mambo magumu tu magumu. Haifai. Ikifika kipindi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufungulia riziki. Unasikia? Njoo muzani pale. Usema bana, sasa hivi walillahi alhamd tumevuna korosho za kutosha. Tumevuna korosho za kutosha. Kama ilivyokuwa mwaka huu, nadhani mwaka huu mashaallah neema zimefunguka. Kwa hiyo watu wa Mtwara kwa mseme bana. Mseme ili wale watu wenye shida wafanyeje? Wajisogeze kidogo. Neema zimefunguka ndio. Hivyo. Lakini mnabana mnabana. Haitakiwi hiyo. Kama ambavyo una familia, una mke, una watoto. Imezoeleka kwamba wewe maisha yako ni duni. Sawa. Inafika kipindi Allah amekufungulia riziki kwa namna yote ile itakavyokuwa. Sawa sawa, umefanya kazi au kuna mtu amekupa, ni riziki pia, ni riziki yako hiyo. Basi furahisha familia. Furahisha nini? Hatakiwi maisha kuwa ni yale yale kila siku, ugali dagaa, ugali dagaa, ugali. Baba, mfukoni kuna pesa zimeingia. Hivi mnaelewa vizuri? Ifurahishe watoto wafurahi. Kwa hiyo baada ya kupika nyama, naambia mama fulani leo usipike ile dagaa, nitakuletea nini? Watu wanafurahi. Umehadithia neema ya Allah au hujahadithia? Wanafurahi. Wanajua kwamba baba huwa akipata tunaneemeka, wanakuombea dua. Ewe Allah, naomba mfungulie baba yetu, sababu wanakuwa wanaona mabadiliko. Lakini wewe ukipata ni vile vile, ukikosa vile vile. Ishara yake. Hakuna tofauti. Lazima utofautishe. Kwa hiyo ndio hivyo.
Wazi? Kama umezoea kutumia daftari kwa sababu huna pesa, unachukua daftari unaandika unaandika unaandika. Imefika kipindi umepata pesa, kanunue kitabu. Wewe unaelewa vizuri? Ukanunue nini? Sio una bana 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 bana, utakuja kuitumia kwenye matumizi ambayo hayana nini? Hayana maana. Ihadithie neema ya Allah kufanya kitu ambacho kina manufaa. Anza kwanza na nafsi yako, kwa sababu masuala ya riziki, nafaka, mtu atakiwa aanze na nani? Ibda binafsi, anza nafsi yako kwanza, kisha baada ya hapo wanachuoni wametofautiana. Baada ya nafsi yako wewe kama ni baba una familia, anayefuatia pale ni mtoto au ni mke? Tofautiana. Kuna wengine wamesema ni mke, wengine wamesema nani? Sawa? Kwa sio vibaya baba ukavaa kanzu nzuri, watoto wakavaa kanzu imepauka. Sio vibaya, kwa sababu uwezo wako ndio umefanyaje? Ya kwako. Si mnaelewa vizuri? Pendeza baba. Ukipata tena utapendezesha nani? Watoto au mke. Ukipata tena utapendezesha watoto. Umeelewa vizuri? Lakini sio kwamba umepata kinakutosha wewe ukasema sasa mimi nitapendezaje hali ya kuwa watoto wangu. Pendeza. Mtume akasema anza nafsi yako, ibda nafsi. Umeelewa vizuri eh? Lakini msije mkaelewa vibaya. Hii ni katika upande wa kile cha kwako, wazi, ambacho ni wajibu wewe kuihudumia nini? Familia yako. Sababu mwanaume analazimishwa na sheria kumhudumia mke wake na watoto wake. Utakapopata unajianza wewe. Baada ya hapo unaenda wapi? Ni familia yako, mke, mtoto. Sasa haya masala msije mkayafananisha na masala ya kuhudumia watu. Wazi? Nitoe mfano. Wewe umealika watu katika harusi, alafu au kuna harusi sehemu fulani, yani kuna walima, wazi? Wewe ukachaguliwa kuwa ndio mgawaji, unahudumia wale watu. Utasema kwamba ibda binafsik hivyo eh? Sio hivyo. Kwa sababu yule ni mgeni, ni wajibu kumkirimu. Umemtoa kule, umemleta wapi? Kwa lazima uhakikishe kwamba yeye anafanyaje? Pata. Alafu mwisho wa siku safari ni nani? Wewe. Sasa msije mkachanganya. Hivi mnaelewa vizuri hapo? Mkachanganya masala. Wewe ni wa mwisho. Wewe ni nani? Ni wa mwisho. Wape hawa kwanza, wape kisha umepata wote, kitakachobakia. Umeelewana vizuri? Ndivyo inavyokuwa. Lakini katika upande wa familia hapo sasa, ibda binafsik thumma ila man ta'ud, ila man, baada hapo nenda kwenye familia yako. Bali kwa leo hii inatosha. Bismillah, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.